Kwa hiyo salamu zangu, ujumbe wangu umefika kwenu, lakini pia ujumbe huu ufike kwa Yombe, kwa Filambi na kwa Waziri Maduga. Mambo haya, maneno haya yafike, watuambie huyu anayesema kwamba kusoma dini, kusoma dunia, elimu ya mazingira ni utwaghuti ni nani? Hawa vijana waliokuja humu wakasema maneno haya ni kina nani? Katika muhadhara ule wa mwisho, sijui ilikuwa ni muhadhara gani katika msikiti kule Mum, palikuja swali, inasemekana kwamba wewe msimamo wako haifai kusoma sekula, na kwa sababu hiyo kuna baadhi ya vijana umewachisha kusoma shule. Akataja Bwana Akidu, akataja Bwana Abdurrahmani, kwamba hao wameambia waache wasisome. Hizi ni dhana. Kuna wengine ni wao wenyewe wameamua na maarifa yao, wengine wametafuta salama ya dini yao katika baadhi ya mazingira hayakuwafurahisha. Hilo mimi siwezi kuingilia katika hilo, lakini kusema maneno hayo pia tutasimama mbele ya Allah siku ya Kiyama. Kama mtu anatangaza maneno hayo, kama ni swali tu haya, lakini kama mtu anatangaza maneno hayo na maneno hayo ni ya uongo, basi mimi sina shida. Mtume swalla salam anasema, man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu fi radghat khabal. Akaulizwa, ama radghat khabal ya Rasulullah? Akasema, usaratu ahli nar, yule atakayemzulia Muislamu neno ambalo, jambo ambalo hana, neno ambalo hakulisema, kitendo ambacho hakukifanya, Allah tabaraka wa taala atakwenda kumfunga mahali paitwapo radghatu khabal. Mtume swalla salam akaulizwa, radghatu khabal ni nini? Akasema, radghatu khabal ni pale mahali panapomiminika usaha wa watu wa motoni. Huyo anayewazulia watu maneno ambayo hawakusema, ndipo atakapokwenda kufungiwa hapo ndani ya moto Jahannam, alafu ndio pale mahali ambapo usaha wote umemiminika hapo. Yani kama hapa sasa hivi si watu wafungwa jela, sasa wewe ndio unafungiwa kule jela, alafu katika shimo la choo watu wafunguliwa jile jikaro lile, alafu ambao watumbukie huko ndani, lafungwa, kaa humo kwanza mpaka ulete ushahidi. Unaonaje maneno kama hayo? Jambo jepesi, si maneno ya kusema tu propaganda. Sasa hawa wajua haya, baadhi yao wanajua kwa sababu wamefuatilia sunna, wajua, hata kama wengine hawajui, lakini wanajua kwamba kuna hadithi hii. Tahadhari, usiseme kitu ambacho huna ushahidi nacho. Twasema elimu ziko sampulizi mbili, kuna elimu ya dini na kuna elimu ya dunia. Mwakubali hamkubali? Ushahidi upo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko Madina, alipoingia Madina akawakuta watu wa Madina wanafanya tabiri, wanapandisha ile mimea mitende kama vile wanavyofanya michungwa hii, miembe. Sasa alipowakuta wafanya vile akawakataza, akasema kwa nini mwajipa shida? Acheni mambo kama hayo. Wale wakaona kwamba huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, wakaacha. Kipindi kile ambacho hawakufanya taabiri, na wao ndio kawaida yao kufanya taabiri, tende zikazaliwa kidogo, watu wakalalamika, sasa vipi imekuwaje? Hatukufanya taabiri safari hii kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Malalamiko yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mwajua zaidi kwa mambo ya dunia yenu, fanyeni. Kwa hiyo elimu ya mambo ya kilimo, elimu za mambo ya mifugo, elimu za mambo kadha, hizo ni elimu za mambo ya kidunia. Hata kama zitafikia kumfahamisha mtu jambo la dini, lakini sio hii, ni wasila tu, sio ghaya. Kwa hiyo inaitwa elimu ya nini? Ya kidunia. Lakini kuna siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu kuhusu shahada, kuhusu swala, akawaambia nyinyi mwajua zaidi kuliko mimi. Lini hiyo? Kwa sababu hakuna mtu a'lam katika dini kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo elimu iko ya dini na iko elimu ya mambo ya kidunia, na hivi ndivyo wanavyozungumza wanawachuoni. Katika elimu hizi ziko ambazo ni faradhu ain kama tulivyosoma, na kuna ambazo ni faradhu kifaya. Elimu ya kujifunza mambo ya ibadat na kumtambua Allah tabaraka wa taala ni elimu ya faradhu aini kwa kila Muislamu, na ndio hii tunamwambia kila Muislamu asome, kila Muislamu popote alipo.
Kama ni waziri, kama ni mbunge, kama sijui ni nani, mwenyekiti, katibu, yoyote popote alipo, maadamu yeye ni Muislamu anatakiwa isome elimu hii lazima, kwa sababu ni lazima kwa kweli kumjua Mola wako, na ni lazima kumjua mtume wako, na ni lazima kuijua dini yako na namna utekelezaji wa ibada zako. Lazima. Haiwezekani ukaswali na hali yako wewe ni mjinga mpumbavu. Na kuna elimu ambazo ni faradhu kifaya, hata katika hizo elimu za mambo ya dini, kama elimu za faraidh, elimu za mustalahul hadith, na kujua usahihi wa riwaya na udhaifu wake. Wala sisi hatujasema watu wasome wawe muhadithuna wote. Nani kasema maneno haya? Kwa hiyo msipinde pinde maneno, zungumzeni tunachokisema. Kwa ujumbe nadhani utakuwa umefika, na pengine umekuwa na maneno makali, lakini ni hapa nimefanya takhfifu, nimeyapoza. Fahamu? Nimepoza poza kidogo kuchunga heshima, lakini wasitaki kufungua milango ya malumbano. Nitaishia hapa. Kama kuna maswali mtauliza. Pengine kuna mambo mengi mmeyasikia ambayo mimi sikuyasikia, yatajeni hapa. Na ukisema mtaje mwenyewe aliyesema, fulani kasema, lakini uwe mkweli, usizuie uongo. Kama kuna maneno ya propaganda yamezungumzwa ambayo sio sawa sawa, yamezungumzwa.